Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake, na wakati huu ninaenda kukuletea habari njema. Nimeona watu wengi sana ambao wanazunguka, wanatafuta na wanasumbuka, wanasema wanamtafuta Mungu, lakini hawana maarifa namna ya kumtafuta Mungu. Na siku ya leo imempendeza Mungu, amenipa kibali nikueleze wewe ambaye unasema unamtafuta Mungu, ni maarifa gani ambayo unapaswa kuyachukua ili uweze kumuona Mungu wewe unayemtafuta Mungu. Ni kweli anasema nitafuteni kwa bidii mtaniona, lakini nimeona watu wengi wanatumia bidii sana, lakini hawamuoni Mungu katika maisha yao. Jambo la msingi sana ambalo unatakiwa kujifunza katika kumtafuta Mungu, kinachohitajika sana ni maarifa. Wana wa Israeli wamemtafuta sana Mungu, lakini Biblia inasema hawakumuona kwa sababu hawakuwa na maarifa. Waliendelea tu kukalili bidii kwamba amesema nitafutai kwa bidii. Sawa, unamtafuta kwa bidii wapi? Mungu anapatikana wapi? Unapoamua kumtafuta kwa bidii unakwenda wapi ili umpate? Sawa, unaweka bidii katika kumtafuta, lakini hiyo bidii unaiweka wapi ili umuone huyo Mungu? Kwa hiyo watu wengi wanachukua bidii kwa kusema kwamba labda wafunge, labda wakeshe, labda sijui watoe sadaka kubwa, kwamba wanaweza kumuona Mungu, labda hiyo ndio bidii. Sikilizeni niwaambie, wako watu ambao wanatoa sadaka kubwa kuliko wewe, lakini hawajamuona Mungu. Wako watu ambao wanafunga sana kuliko wewe na hawajamuona Mungu. Wala usilalamike kwamba sijamuona Mungu. Kuna watu wanafanya zaidi ya wewe na hawajamuona Mungu. Kuna watu wanakesha zaidi yako na hawajamuona Mungu bado. Kwa hiyo si bidii inayohitajika peke yake, bali maarifa. Ukishapata maarifa sasa ndipo unaweka bidii katika hayo maarifa. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 7 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 7, pale katika kitabu cha Waamuzi sura ya 7 mstari wa 5 mpaka wa 7 utaona jinsi ambavyo Gideoni, yani Yerubaali, anaagizwa na Mungu kwamba anaweza na Waisraeli wokovu, ana uwezo wa kupigana na watu wa Midiani. Baada ya Midiani kuwatesa wana wa Israeli kwa muda wa miaka mingi, unaona Mungu anamtokea Gideoni, anamwambia wewe ni shujaa, nenda kawaokoe watu wangu. Gideoni bado alikuwa na hofu, akakusanya watu wana wa Israeli 32,000 ili waende naye kupigana vita na Midiani. Ameisha kuwa na uhakika kwamba ni Mungu anaenda kupigana vita, lakini bado akachukua watu 30,000 na ngapi? Na mbili. Na ndani ya wale watu 32,000 palikuwepo na watu wengine ambao hata hawamjui Mungu. Ndipo Mungu akamwambia, waambie wale wote wenye hofu, wenye mashaka, wasioniamini kwamba naweza kuwashindia, warudi. Wakarudi watu 22,000 ambao wao hawaamini kwamba wanaweza kushinda, wana mashaka. Wakabaki watu 10,000. Mungu bado akasema hata hao ni wengi mno, sasa wapeleke kwenye maji, maana wana kiu. Yeyote atakapokunywa maji kwa kuinamisha kichwa, yeye atakayekunywa maji kwa mdomo kwa kuinamisha kichwa kwenye maji, na yule ambaye atapiga magoti kwenye kuyanywa hayo maji, wote warudi. Yule atakayachota kwa mikono akayanywa huku anatazama huku na kule, huyo anakufaa. Gideon akachukua hilo zoezi akawaambia watu, twendeni kwenye maji. Walipofika mahali pa maji, watu walipiga magoti, watu walianywa maji kwa kulambala kwa mambwa.
Mpaka wakabaki watu 300 ambao wao ndio walikuwa wakiachota, wanakunywa huku ana uwezo wa kuzungumza, anakunywa huku ana uwezo wa kutazama huku na kule. Lakini wale wengine walifika wakapiga magoti wakainamia kama wanasujudu. Wengine walifika pale yani kwa mdomo, walirudi. Akaenda na watu 300 ambao wao waliyachota maji wakayanywa huku ana uwezo wa kutazama huko na kule. Fundisho tunalolipata hapo ndio ninalotaka kukupa wewe. Kumtafuta Mungu kuna maarifa. Ukikosa maarifa ya kumtafuta Mungu utafanya bidii zisizo na faida. Maarifa ambayo tunajifunza hapa katika kitabu hiki cha Waamuzi sura ya 7, tunaona jinsi ambavyo wale ambao wataangalia maisha yao kwa kuzama watapotea na hawezi kumuona Mungu. Ni kweli kanisa tunatoa fundisho watu wafanye kazi kwa bidii. Ni kweli kanisa linatoa fundisho watu wafungue maduka, watu wawe na vitega uchumi, watu wawe na kazi za kufanya za kuingiza kipato. Lakini pamoja na fundisho hilo, hata Yesu anasema asiyefanya kazi asile, au asiyeweza kuwatunza wakwao, huyo ni mbaya kuliko asiyeamini. Maana yake anasema lazima tufanye kazi, tuwe na kitu cha kumgawia muhitaji, na moja ya muhitaji wetu ni tumbo. Jambo gani ambalo sasa tunajifunza? Ni kweli tunapaswa kufanya kazi, lakini yeyote atakayefika kazini kwa ajili ya kujipatia kile anachokitafuta, hali ufahamu mwingine akauweka kwamba mimi nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu, mimi sipaswi kutoa rushwa, mimi sipaswi kuiba, mimi sipaswi kuzini. Pamoja na kwamba changamoto nitakazozikuta katika biashara, katika kazi zitanilazimu kutenda dhambi, mimi nitaipinga dhambi, nitashikilia kwamba nimeokoka na nitakuwa ninajua wakati wa Mungu ni upi, wakati wa ibada ni upi. Huyo ataweza kumuona Mungu, ataweza kutembea na Mungu. Lakini nimeona wafanyabiashara wengi wakiisha nogewa na biashara, Mungu anakuwa hana nafasi tena katika maisha yao. Nimeona wafanyakazi wengi kazi kisha noga hawana nafasi tena ya kumwabudu Mungu. Wana nafasi ya kuangalia mambo yao, wana nafasi ya kuangalia miradi yao. Mpaka siku ya Jumapili wao wanakwenda kuangalia miradi yao. Ibada za jioni, hata kama ameshatoka kazini haendi. Yeye tayari anahangaika kutafuta namna gani ya kujiandaa tena na kesho aende akapate pesa. Hauna tofauti na yule ambaye anapiga magoti kunywa maji. Yaani akili yote ikizamia kwenye dunia. Nataka nikwambie ndugu yangu, huwezi kumuona Mungu katika maisha yako, utapotea. Mungu amekubariki chochote, moyo wako ukakipenda zaidi ya ibada, zaidi ya neno la Mungu, ukakosa muda wa maombi, ukakosa muda wa kusoma neno, ukakosa muda wa ibada kwa sababu ya kile Mungu alichokubariki, lazima utapotea. Hata kama ni utumishi wa kutenda kazi, yaani wewe ukawa mtenda kazi wa fululizo, kwamba wewe unahubiri asubuhi, unahubiri mchana, unahubiri jioni, huna muda wa kuomba, huna muda wa kusoma Biblia, lazima utapotea. Na nimeona watu wengi baada ya kupata mitaji na kufungua biashara wanaforce kutafuta pesa mpaka Jumapili. Ibada ikiisha anakimbia kufungua duka lake. Anadhani kwamba baraka zinaletwa na bidii. Bidii isipokuwa na baraka ya Mungu, bidii isipokuwa na mkono wa Mungu, haizai matunda. Nina watu ambao wanafanya bidii sana katika utafutaji na hawana kitu. Na kuna watu ambao wanafanya kwa maarifa utafutaji wana vitu tele. Katika vita yetu ya kugombana na jeshi la pepo wabaya, wakuu wa giza hili, falme na mamlaka, tunaposoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10, hiyo vita yetu ambayo tunagombana na pepo wabaya na falme za kuzimu, tukijisahau tukafanya mambo yetu kwa kuzama, tukaiendea dunia kwa kuzama, huku tukisahau kwamba sisi tumeokoka, tukasahau kwamba sisi ni wana wa Mungu. Na waambieni, hatuwezi kushinda, tutapotea. Na nimeona watu wengi sana wanapotea kwa sababu hawana neema ya maarifa namna Mungu anavyopatikana. Ndugu yangu, hata kama uko kanisani ndani ya ibada, moyo wako unawaza namna gani utapata pesa. Wewe unamtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Uko ndani ya ibada lakini moyo wako unawaza nikitoka nitakula nini. Wewe unamtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Umefunga lakini unawaza jioni nikifungua nitakula nini. Wewe unamtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Unapaswa moyo wako uwaze kile unachofanya. Umeamua kufunga kwa hiari, waza utukufu wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Wakolosai 3 mstari wa 2. Hapo ndipo pana ufunguo wa baraka zetu. Pale tutakapojaribu kuipenda dunia, anasema msiipende dunia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kuipenda dunia ni kule kupenda yale yanayopatikana humo kuliko Mungu. Ndugu yangu, tunapaswa kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote. Nitakusomea andiko katika kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 34 mpaka 37. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayejiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyo ataisalimisha. Anasema akawaita wote wanaomfuata. Alikuwa anafuatwa na maelfu ya watu Yesu kila anakoenda katika harakati za Injili. Unaona, anafuatwa na watu maelfu, akawaita wote akawaambia, jamani, yeye mnaonifuata ninyi, mtu yoyote akitaka kunifuata, sharti ni hili: ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba wake, kisha ndipo anifuate. Zile changamoto zinazokupata kwa sababu unamcha Mungu ndo msalaba. Unapatwa na matatizo kwa sababu umeamua kusema kweli, kwa sababu umeamua kusamehe, kwa sababu umeamua kwenda ibadani. Unapatwa na mabaya kwa kuwa umeamua kutokupokea rushwa. Huo ndo unaitwa msalaba. Yaani ni mambo magumu yanayokupata kwa sababu umeamua kumcha Mungu. Umenielewa? Unachukiwa kwa sababu unamcha Mungu, ndo msalaba. Sababu iwe kumcha Mungu, hilo linalokukuta linaitwa msalaba. Kama ni gumu unapitia kwa sababu umeamua kumcha Mungu, ni msalaba. Sasa nasema atakayetaka kumfuata lazima abebe huo msalaba. Yaani atafute kumpenda Mungu kuliko watu, kumpendeza Mungu kuliko watu, abebe huo msalaba na ndipo amfuate. Aikane nafsi. Kuikana nafsi ni aje? Ni muda wa ibada, nafunga duka naenda kanisani. Ni siku ya Bwana, ninafunga mambo yangu naenda kanisani.
Kuna watu wengi sana wameajiliwa. Siku ya Jumapili ndio siku ya kufua, ndio siku ya kunyosha, ndio siku ya kuhangaika kwenda saluni, ndio siku ya kuhangaika kwenda kutembelea ndugu, sio siku ya kumuomba Mungu. Jumatatu wapo kazini. Mpendwa, nisikilize kwa makini. Unajipalilia mabaya mengi sana kwa sababu shetani hajawahi kulala. Heri usingeokoka kuliko mchezo unaofanya wewe. Wewe mchezo unaofanya ni sana mtu anayepiga filimbi kutangaza vita, alafu kisha anaenda kuchukua shuka analala. Utapigwa. Nisikilize, mtu anayesema nimeokoka pia anapaswa kutambua kwamba anayo vita katika ulimwengu wa roho. Iwe ana amani au hana, iwe ana chakula au hana, anayo vita katika ulimwengu wa roho. Na hiyo vita katika kuishinda kwetu lazima tuwe macho. Na huko kuwa macho ni kupi? Zingatia ratiba unayopewa na Mungu. Zingatia ratiba unayopewa na watumishi wa Mungu. Zingatia ratiba ya ibada. Usipuuze ibada, usipuuze maombi, usipuuze mifungo, usipuuze ratiba ya Mungu unayopewa. Kwa kuzani utapata ushindi. Nimeona watu wengi sana wanapuuza mambo ambayo Mungu anayasema. Kuna maombi ya kufunga, yeye hafungi. Anasema, natuma sadaka yangu kwa mtumishi. Nani alikwambia sadaka inatumwa kwa mtumishi? Mtumishi anatumiwa pesa ya kula, sio sadaka. Sadaka haitumwi kwa mtumishi. Watu walikuwa wanakwenda wenyewe, wanaweka katika hazina, katika sanduku la hazina sadaka zao. Hata katika kitabu cha Malaki anasema ipeleke mahali gani? Ghalani. Kwa hiyo mpendwa, wewe ambao unasema niko zangu bize, tatuma tu sadaka yangu itaniwakilisha, huo mchezo acha, utakuua. Maana utakuuaje? Utaona zile sadaka unatoa nyingi afu hakuna majibu. Utaanza kusema Mungu hayupo, au Mungu hapa nilipotoa sadaka hayupo. Utaanza kutapatapa na kumtukana Mungu. Kwa nini? Haukumtafuta katika maarifa. Maarifa ya Mungu yanasema tukutanike. Na kama huna muda wa kukutanika kwa sababu ya kazi, kuna wakati wa kukutanika unaopata wewe. Unapata muda mwingine yamkini zaidi ya huo. Inawezekana unatoka kazini saa 12, lakini kuanzia saa 2 uko nyumbani, fanya ibada. Ukimaliza kufanya ibada, toa sadaka. Alafu ikusanye sadaka yote unayotoa katika ibada zako, peleka Jumapili kanisani. Unanielewa? Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kama unamsaidia mtu kitu, msaidie mtu kitu, ni sadaka. Kama unampa mtu kitu wale, mpe mtu kitu wale, ni sadaka. Lakini sadaka ambayo tunasema hii ni maalum kwa ajili ya kumtukuza Mungu, lazima iambatane na ibada. Lazima iambatane na ibada. Na ndio maana hata tunapoenda kuwaona watoto yatima, tunawaomba muda wa kufanya nao ibada kabla tujawapa hicho kitu. Sababu ni sadaka, tunatakiwa tufanye ibada. Tunapoenda kwa wafungwa huwa tunafanya ibada. Ndio tunawapa hivyo tunavyotaka kuwapa. Kwa nini? Kwa sababu ibada ndio inayofunua moyo wa mtu. Anasema ilipo sadaka yako ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Moyo wa mtu kutoa unafunguliwa na ibada. Msisitizo mkubwa ni ule ule kwamba usilambe maji kama mbwa. Usitafute dunia, usitafute mambo ya dunia hii kwa kuzama. Usitafute pesa kwa kuzama, ndugu yangu. Chochote unachokitafuta tambua kina muda. Uwe na akiba ya maarifa kwamba kuna Mungu. Tafuta pesa kwa kiasi, usiingie kwenye uongo, usiingie kwenye rushwa, usiingie kwenye kula muda wa Mungu eti unatafuta pesa, utalaaniwa, utalaaniwa. Na hapo ndipo hata hicho unachokitafuta kwa muda ule ungetakiwa kumpa Mungu, unapokipeleka madhabahuni kinakataliwa.
Kwa hiyo maarifa ndiyo yanayohitajika ili umuone Mungu. Unahangaika kwa sababu unakosa maarifa. Unasumbuka kwa sababu unakosa maarifa. Unafanya kwa bidii lakini huna maarifa. Kaa chini, tafuta maarifa. Ukipata maarifa utamuona Mungu. Mungu akubariki. Naenda kukuombea. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wasikilizaji wangu. Naomba Mungu pale walipo, hatua wanazoenda kuzichukua za kutafuta maarifa na kutenda kwa maarifa, wawezeshe ili wasiwe wa kupotea katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki.